Karibu sana kwenye kipindi cha Clouds 360 asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa 7, mwezi wa Julai. Na Baby Kabaye, karibu sana. Ni siku ya Alhamis, TBT pale kidogo tumepata Lauryn Hill, lakini mengi kwenye mziki na mengi ambayo yametokea kimaisha. Leo ni kumbukumbu, kuna post ambayo nimeweka pale kwenye Instagram. Iangalie kidogo niambie eti ni kweli? Hassan, naomba uangalie niambie eti ni kweli? Na wote ambao kidogo ni watu wa enzi hizo wataniambia kama ni kweli au sio kweli. Nifuate vizuri at Instagram @babykabaye. Asante sana kwa kujiunga nasi kwenye kipindi cha Clouds 360. Nipo naye Hassan Ngoma, lakini kikubwa ni kwamba tunafahamu tulipata mgeni mpya siku ya Jumapili. Jumapili hii Tanzania ilitengeza historia kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania ilipokea kutoka nchi ya Marekani kwa kununua na pesa za umma, serikali imenunua ndege ya mpya ya kisasa inajulikana kama Boeing 787-8. Toleo hizi mpya chini ya miaka 5, 6, miaka 10, ni zile ndege mpya za kisasa sasa hivi ambazo ni za safari refu, wanasema long haul, masaa zaidi ya 16, inaenda pale vizuri sana comfortably tu. Inaweza kutufikisha kutoka Dar es Salaam hadi China, Dar es Salaam hadi India, Dar es Salaam hadi Marekani. Ilitoka Seattle pale mpya, ndio imeitwa sasa hivi asali ya anga. Sasa unajua rubani ndio mtu muhimu sana kwenye safari zote. Wewe kama umewahi kusafiri na ndege unafahamu unaweka moyo wako, roho yako kwa rubani, kwa sababu unatarajia amepata training, anajua anachokifanya. Ikitokea sababu hali ambayo sintofahamu, yeye ndo unamtegemea. Lakini pia rubani sio Mwenyezi Mungu, kinaweza kutokea, na yeye pia hana uhakika wa kuokoa roho yake au maisha yake. Kwa hivyo wote mko pale same same. Basi ilikuwa kazi ya rubani huyu ambaye tupo naye hapa wa kuhakikisha hiyo ndege Boeing 787-8 inatoka Seattle vizuri sana kwa usalama. Njia tutambia alitumia njia ipi mpaka ikawasili siku ya Jumapili mida kama saa 11 na dakika 17, 18 pale ikafika ikatua Dar es Salaam, uwanja wa Julius Nyerere International Airport, kwenye uwanja wa ndege pale. Alikuwa anaendesha hiyo ndege rubani Captain Richard Shaidi ambaye ni Director Operations na pia wa Technical Air Tanzania Company Limited. Karibu sana, karibu sana. Oye, Boeing 787-8, karibu sana Boeing na karibu sana Captain Richard.
Baby, muulize kwanza ndege ina honi.
Ndio swali la kwanza.
Muulize kwanza, kwanza ndege ina honi?
Atatuambia, lakini kwanza tuambie, wewe una masaa mengi nafikiri ya flight time, flight hours mpaka unakuja kuita captain, lakini pia lazima umebobea kwenye special craft au aircraft, si ndio? Kwa hivyo wewe kwako Boeing 787 ama labda series za Boeing ngapi ndio umebobea? Kwa hivyo najua ni hizi kwangu ni kama tu vile mtu anaendesha gari yake ya kawaida au mtu anaendesha baiskeli. Karibu sana.
Asante. Kwanza ningependa kushukuru sana serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Magufuli kuwawezesha Watanzania kuwa na chombo kama hichi.
Ndio.
Hichi ni chombo cha kisasa sana na katika Afrika ni nchi chache wenye ndege hizi.
Okay.
South Africa na ukubwa wao wote hawana ndege kama hii. Wana za aina nyingine lakini sio Dreamliner. Katika nchi za Afrika ni Ethiopian Airlines, Kenya Airways na hapana
Rwanda Airways. Rwanda kununua Dreamliner. Okay.
na Royal Air Maroc. Ni nchi tatu tu, na Tanzania ni nchi ya nne katika bara lote la Afrika. Ni ndege za kisasa mpya sana.
Okay.
Hizi ndege hazina zaidi ya miaka 6 tangu zimeanza kutengenezwa.
Sawa sawa.
Sawa. Sasa tukirudi katika swali lako kuhusu utaalamu. Kawaida katika kila ndege inaponunuliwa mpya lazima uende ukaisomee. Unajua ni tofauti na magari, unaweza ukaendesha leo Benzi, kesho ukaendesha Peugeot, kesho kutwa ukaendesha Volkswagen.
Yes. Yes.
Uendeshaji ni ule ule, lakini katika ndege ni tofauti.
Yes.
Kwa nini tofauti? Kila ndege iko tofauti katika systems zake, umeme, hydraulic, air conditioning, systems zake, vifaa vinavyotumika mle ndani na uwezo wa ile ndege tofauti kutoka ndege moja kwenda nyingine. Kwa hiyo tunachofanya sisi, kila ndege mpya unaenda kuisomea upya.
Una upgrade sasa.
Una upgrade. Lakini sasa huendi kusoma tu kuendesha kama kubadilisha gia na kwenda.
Yes.
Hapana, unaenda kuisomea ile ndege, system za ile ndege kama yule mtengenezaji alivyoitengeneza. Kwa mfano, huko nyuma nilikuwa naendesha Boeing 737.
Yes.
Ni ndege za kizamani kidogo. Zile ndege zilikuwa zimetengenezwa miaka ya 78 mpaka 83. Ni teknolojia ya nyuma sana. Sasa ukija kuangalia hata katika hydraulic za ile ndege, ile pressure hydraulic ilikuwa ni wanaita PSI 3000. Hii iko kwenye PSI 5000. Ina maana hydraulic system zake zina nguvu ya juu sana. Na engine zake pia ni tofauti sana, ni kubwa sana, zina uwezo wa kwenda masafa marefu na zinatumia mafuta kidogo. Kwa hiyo vitu vyote hivyo unavisoma, yani unasoma mpaka na ile engine. Unajua tofauti na driver gari akishajifunza kuwasha na kubadilisha gia, hajui engine yake na piston ngapi, spark plug ziko ngapi, inatumia coil ama magneto, magneto ni kitu gani, kinafanyaje kazi. Lakini kama rubani unasoma vyote hivyo na unafanya mitihani.
Yaani kutoka manufacturer mpaka na uendeshaji.
Exactly.
Okay.
Kwa hiyo sasa hiyo inakusaidia unakuwa na knowledge ya ile ndege kwamba unapokuwa hewani labda air condition imezima. Kwa mfano unajua katika air condition kuna vitu viwili, kuna packs mbili, labda moja ime overheat. Iki overheat matokeo yake inaenda ku cut off. Kwa hiyo air supply kule ndani inapungua. Wewe kama rubani unafanya nini?
Sawa.
Unajua ile system iko vipi, unajua ipi ya kuzima ama kupunguza temperature ili ipate kupoa, ili ianze kuwaka tena, vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Na vitu kama hivyo huwa vinatokea, si ndio?
hivi ni mashine zimetengenezwa na binadamu, kwa hiyo yeah, zinaweza kuharibika muda wote. Yeah. Kwa ndege mpya zinakuwa na warranty, lakini ndege ikishakaa muda mrefu vinatokea.
Okay. Sasa tukiangalia hii hapa Boeing 787-8 ambayo ndio hizo unasema toleo mpya na kila kitu, kulikuwa na umuhimu wa kununua ndege aina hii ili tulete kwenye soko kama letu. Wewe kama rubani na experience yako ni kwamba ina lifespan ya muda gani ambao je, kwa muda huo utakuwa ni tumegeni kimataifa, au tungenunua tu labda 737 au zile ambazo wengine wanazo? Umetaja nchi kama 4 5 ambazo zinazo kwa manufaa 1 2 3. Kila mtu, kila nchi labda inafikiria tofauti. Je, sisi tulikuwa tunahitaji kununua kama hii hapa mpya kabisa, kama ya kwanza, yani first experience ndio ile mpya kabisa?
Haya, sasa unajua unapoanza biashara na ndege kuukuu unakuwa una challenges nyingi sana. Unakuwa na challenges nyingi sana, na hizi ndege zinatengenezwa katika class tofauti na for market tofauti. Kwa mfano serikali ilikuwa ina nia ya kwamba hizi ndege ziende kufanya safari za masafa marefu. 737 imetengenezwa kwa ajili ya safari ya masafa mafupi na masafa ya kati. Kwa hiyo huwezi kuitumia 737 ukafanya safari za 787. Kwa hiyo zote zinatengenezwa kwa viwango tofauti. Hilo ni moja. Kuhusu lifespan, ndege zina maisha marefu sana, sio kama magari. Kwa mfano ndege alizozindua baba wa taifa Mwalimu Nyerere wakati East African Airways imevunjika zilikuwa ni 737 series 200. Tulianza nazo kwa miaka ya 78 79. Zile ndege zimekaa mpaka juzi juzi tu ndo zimeuzwa. Kwa hiyo zina uwezo kukaa miaka 30, miaka 40. Na at that time unakuwa umesharudisha pesa yako, umepata na faida nyingi tu kama umelitumia ndege vizuri.
Okay. Na kama sasa tuna ndege mpya, tukihitaji service tuifanyaje?
Kwa hiyo ni muhimu sana kununua ndege mpya.
Itabidi tuirudishe tena Marekani ifanywe service, inakuwaje kwenye masuala ya maintenance na service?
Hapana, hapana, ni kweli. Unaponunua ndege mpya, wale Boeing wenyewe wanakupa training slots, wanakupa nafasi za training za marubani, mainjinia na watu wengine ambao ni support kama watu wa dispatch. Wanapeleka, wanawasomesha, ambayo ni package moja katika bei za manunuzi.
Ukinunua. Okay.
Sasa wale wanapokurudi hapa wanakuwa wameshajifunza kila kitu kuhusu ile ndege, wanaweza kuiservice. Kuna madaraja ya service maintenance. Kuna checks hizi ni ndogo ndogo ambazo unaweza kuzifanya kwenye ramp pale. Kuna check zingine kubwa inabidi ndege iende kwenye hangar.
Kuna check zingine ni kubwa sana ambazo ni baada ya miaka mingi inabidi ndege iende nje ya nchi, ambazo zinaitwa check D. Yaani hiyo ndege inaenda inafunguliwa kila kitu, nchi zinawekwa chini, mabawa yanaweza kutolewa, kila kitu inakuwa disassembled kabisa, alafu inaanza kusukwa upya. Yeah, ambayo inaongeza life.
Basi kama ndio kwanza unajiunga nasi, tupo na Director of Operations na Technical Captain Richard Shaidi ambaye ndio alikuwa captain au rubani ambaye alileta ndege ya 787-8 kufika kutoka Seattle mpaka hapa. Tuambie kuhusu hiyo safari, mulipitia wapi na ulijisikiaje ile wakati ndio unakaa pale una test unaanza tik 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 manobs zile zile una check kila kitu, ulijisikiaje? Process hiyo ilikuwaje mpaka umefika Dar es Salaam?
Yeah, ilikuwa ni interesting, na ilikuwa ni safari nzuri. Nakumbuka tulitoka kiwandani Everett.
Okay.
Tulipotoka pale kiwandani Everett, tuliweka mafuta na abiria wote waliingia pale, walituaga vizuri, lakini hatukuondokea pale kiwandani Everett kwa sababu kwanza runway zao zilikuwa ni fupi. Ikabidi twende uwanja mwingine kutia mafuta.
Unaenda vipi? Unaivuta ndege?
Unaruka? Hapana, hapana, unaruka tu kama kawaida.
Unaruka kawaida, okay.
Yeah. Umbali ulikuwa ni kama labda Dar es Salaam na Zanzibar.
Okay.
Yeah. Kule uwanja mkubwa wa kimataifa ambao ndio ndege za abiria zinafikia pale unaitwa Seattle Tacoma, kifupi unaitwa SeaTac.
Yes.
Kwa hiyo tukaruka tukaenda SeaTac, ni flight ya kama dakika 30 hivi.
Okay.
Tukatua pale. Sasa pale wana runway ndefu na ndege nyingi za kimataifa zinakuja pale kuchukua abiria, mafuta na nini, zinakwenda long range. Unajua katika ndege kuna umbali wa safari unategemea na runway unaoondoka na weight ya mafuta unaondoka nayo pale. Kwa kama ni runway fupi, huwezi ukajaza sana mafuta, utakuwa na ile limitation ya ule uwanja. Yeah, unahitaji runway ndefu zaidi. Kama tungewekea pale SeaTac, I mean sorry, uwanja wa ndege wa Boeing, tusingeweza kufika Dar es Salaam. Labda ingebidi tusimame somewhere in West Africa tutie tena mafuta. Ingawa ndege ina uwezo, lakini uwanja ule, yeah.
Na mafuta. Okay.
Kwa hiyo tukatoka SeaTac pale tukatia mafuta, tulicheleweshwa kiasi cha kama lisali moja na nusu kwa sababu ya ile gari ya kuja kutia mafuta ilichelewa. Mafuta yenyewe walikuwa na pump very slow kwenye ndege, kwa hiyo tukajikuta tunakaa tu.
Kwa nini? Kwa taratibu hizo, kwa sababu ya first time ya is it first time ya ndege ndio hivyo?
Hapana, hapana, ni ile mashine yao ya kupump, unajua ina flow.
Okay.
Wanaweza zingine zina uwezo wa kupump labda galona 2000 kwa dakika, ingine galoni 1000 kwa dakika, ingine galoni 5000 kwa dakika.
Yeah.
Kwa hiyo ni ile rate ya kuingiza mafuta ndani ya ndege.
Nafikiri pia swali muhimu hapo ni kwamba hii Boeing inachukua lita ngapi ya mafuta pia?
Oh, hii ndege inachukua mafuta mengi sana. Mimi binafsi katika safari ile nilichukua tani 90 ya mafuta.
Tani 90 ya mafuta kutoka Seattle mpaka
Tani 90. Ndio.
Tani 90 kama ni kama lita ngapi average?
tani.
Roughly naweza kuambia labda tukichukua hesabu za haraka haraka, tani 90 ni kilo 90,000. Ukichukua hesabu za haraka haraka, kilo moja sawa, lita moja sawa sawa na kilo moja. Eh? Kwa hiyo unaongelea lita 90,000.
Lita 90,000. Ni semi trailer mbili hizo.
Ni kweli?
Na hiyo ni mafuta, hiyo pia ni reserve au hiyo ni ile ambayo utatumia? Kwa sababu ndege nasikia inakuaga na reserve ambayo inaweza kufanya safari tena pia kurudi in case of anything happens.
Na hapana. Hapana, hapana.
Naam.
Inategemea mission yako. Unajua sisi tunaita mission, kila flight ni mission.
Ni mission, okay.
Yes. Inategemea mission yako umepanga vipi.
Yeah.
Kwa mfano hiyo niliyochukua mimi nilikuwa nimecalculate kwamba tani 90 zitanifikisha Dar es Salaam. Endapo sitaweza kutua Dar es Salaam kutokana labda na hali ya hewa, mvua labda, ama kuna ndege ndogo imevunjika, imeanguka pale uwanjani, uwanja umefungwa, naweza kwenda Zanzibar ama naweza kwenda Kilimanjaro.
Whatever imetokea. Zanzibar. Au Kia. Okay.
Kwa hiyo hizi zinaitwa alternate, the closest alternate and the farthest alternate.
Okay.
Yeah, kwa hiyo unakuwa na alternate mbili, na pia ukifika alternate una mafuta ya kuzunguka pale kiasi cha dakika 15 kabla hujatua.
Kusubiri clearance.
Yeah.
Okay. Sasa tuendelee. Ehe, ukachukua mafuta yako.
Tukachukua tani 90. It was a good clear day. Tuliondoka pale ilianza tarehe 7.
Safari ilianza lini? Ilianza lini? Sababu imefika tarehe 7, nyinyi mmefika Jumapili.
Yes.
Okay.
Tulianza tarehe 7, tuliondoka pale kama saa 8 mchana hivi.
All right.
Yeah. Tulitakiwa tuondoke saa 6, lakini ile ucheleweshaji na nini, tulijipanga kufika Dar es Salaam saa 9 mchana. Lakini zile time tulizochelewa kule ndio zilizotuchelewesha kufika hapa.
Sawa sawa.
Yeah.
Nilinyanyuka na ndege ikiwa na uzito wa tani 223.
Ya nini?
Subiri kwanza. Baby, kwanza umeshalipa bili baby, kwa sababu tuna maswali, tumeshaanza kufundishwa kuendesha hapa.
Tani 223. Tunaendesha ndege. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, tunazungumza na rubani ambaye ndio alikuwa anaendesha ndege, ndio aliendesha ndege ya Boeing 787-8 kutoka Seattle SeaTac.
Sababu na maswali yangu hapa mengi sana.